Habari, leo nataka niwaoneshe jinsi ya kuweka logo kwenye chupa yote, jinsi ya kutengeneza mockup kwa kuweka logo kwenye chupa yote. Unaweza uka download chupa yote then unataka utengeneze chupa yako ya maji. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kuweka logo yako. Utazoom hivi. Nikishazoom chupa yangu, unaona hii logo yangu iko flat. Unaona? Nataka ikae kwenye chupa vizuri. Kwa hiyo nitakachokifanya kwanza nitai convert to smart object. Alafu nitakuja nitabonyeza Control T au nitakuja hapa kwenye edit, alafu nitakuja hapa kwenye free transformation nita click. Nikimaliza nita right click, nitakuja kwenye wrap. Hapa kwenye wrap naweza nikaishusha mwenyewe, lakini ni vizuri ukija hapa kwenye custom na hapo utahakikisha hichi kipo hivi kama cheusi, then uta click hapa na hapa utahakikisha pako default. Kwa uta click hapa, naweza nika click arc lower kwamba ijikunje kwa chini kwa hivi, lakini ni vizuri ikijikunja kwa juu, alafu nitafute tune mwenyewe. Kwa hiyo nikishajikunja hivi nita click hapa, then nitaanza kuivuta chini hivi, umeona hadi hapo imelala sawa na mgongo wa chupa. Kwa hiyo nita click okay, lakini ukiangalia yani haupati ile reality, umeona. Kwa hiyo unachotakiwa nita select ile ya chini, nitabonyeza Control J, alafu nitakuja hapa nitachagua selection tool, nitachagua select subject. Nikisha select hivi nitakuja na hapa nitashika alt ili iwe hivi kutoa negative, nita click hapa ita select. Nikimaliza nita add layer mask, alafu nitabonyeza ile layer mask, nita apply layer mask, umeona. Kwa hiyo hii chupa imebaki, umeona, nikiondoa hii yenye background. Kwa hiyo nita select move tool, alafu nitakuja nitaiweka hapa juu ya logo yangu. Nitakachokifanya nitakuja hapa kwenye blending modes, nitashuka kuangalia blending modes nzuri. Umeona, nitashuka nitaona overlay ni nzuri, lakini ukiangalia kwa pembeni inang'aa zaidi. Kwa hiyo nitatumia soft light. Kwa hiyo itakuwa inaonekana, lakini ile layer ya juu inakuwa kama kioo, umeona, itakuwa inaionyesha ile layer ya chini ambayo ina logo pia, umeona. Kwa hiyo nikibonyeza Control O, Control 0 inarudi kawaida na ndo logo yetu imekaa vizuri kwenye chupa. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuweka logo kwenye chupa kwa kutumia Photoshop. Usisahau kusubscribe na kulike ili kuendelea kupata tutorials zinazoendelea kuja kupitia channel hii. Asante.